Biblia inaweka bayana kwamba fundisho la UTATU MTAKATIFU linafundisha ukweli kuhusu wokovu, kwa sababu wokovu ni Baba anamtoa Mwana, alafu wokovu ni Roho Mtakatifu anayemleta Mwana, anafanyika mwili. Na kwa muktadha wa fungu letu, wokovu, Baba anamtoa Roho Mtakatifu au anampeleka kwa kazi gani? Aje atusaidie. Kwa hiyo Baba yeye anamtoa Roho Mtakatifu, anakuja kufanya kazi ya kutusaidia kama lilivyo jina lake. Alafu Yesu Kristo yeye kwa jina lake ndio tunapata Roho Mtakatifu. Kwa lugha rahisi, bila Yesu Kristo Baba hawezi kutupatia Roho Mtakatifu. Yaani utaona jinsi mafundisho yanavyofungamana na yanafundisha ukweli kuhusiana na wokovu. Pasipo jina la Yesu hatumpati Roho Mtakatifu, huyo msaidizi ambaye anakuja kututengeneza upya, anakuja kutuumba upya, anakuja kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele.